Umesikiliza Akineta hapo, umesikia kwangu utamiliki vitenge, ngoma fulani hivi kuna vibe za kitambo, lakini Samwana naye of course anasambaza ma vibe kabisa bada mtaani, vibe kama lote, vibe yetu ni vibe yetu pekee. Jimmy ni one of the best vocalists by the way, yani no doubt about that. Akona record zake, nafikiri kuna ngoma mpya sasa hizi unaweza ukaicheki kwenye YouTube channel yake. Ni saa 5 saa za Afrika Mashariki, si ndio? Alafu dakika ni 36 zimepita. I'm the one amazing, always amazing, Caleb Koyo. We got only 20 more minutes kabisa bana kwanza countdown ya vibe yetu wiki hii, so stick around kabisa bana kwa hizo details, you know what I'm saying. Lakini for now tuko na Haron in the building na nafikiri tunaelekea kusikiliza ngoma yako ya pili sasa, si ndio? Lakini before that inabidi ma info zitokee, ma exclusive bado zitembee, sababu hizi ma keys ndo zina inspire watu mtaani, na that's what we here for, kupeana inspiration, watu wajijenge kimaisha kila siku.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
There's something else ambao nataka kujua sana, especially hapa hapa Nax Vegas. Uko very close na ASHTIV size, ni kama ndugu yako, mnafanya naye ma projects. I got nitasubiri right now tunaisikiliza for the first time wote baadaye. Ile kuonekana uko na msanii fulani alafu kuna watu huyu msanii fulani waga hayuko nao poa na wao sasa wanaku tuseme wanaku profile sababu wewe ni best ya ASHTIV. Sababu unajua ASHTIV na yeye sana sekta wamemcheki sana. Sema story zake, mbona mtaki kushare ngoma zangu, ma story zangu zingine ndo mnashare.
Yeah.
Lakini pia all through the years kabisa bana kwenye muziki wa gospel wa Nax Vegas imekuwa iko na mambo mob sana. Iko stories ambazo zimetokea, iko venye watu wamekuongelea sababu uko close na ASHTIV in any way.
Yeah.
Talk to me about that.
Yeah, kulingana na vile nimekaa na huyu bro wangu, si jamaa mbaya, ni jamaa mpoa.
Okay. Okay.
Na kuna mazuri tunapanga.
Okay.
Kuna mazuri tunapanga na yeye.
Oh, yeah.
Kitu kali inakuja ambayo itashtua watu.
More projects zinatokea, more partnerships zinakuja, kila kitu ikae poa sana.
Yeah. Hiyo ni kweli. Yeah.
Away from ASHTIV, kuna marafiki wengine pia ambao pia ni wasanii ambao wanaimba?
Yeah, kunao ambao lakini hao wanaimba kigosho.
Yeah. Kama nani? Yeah, Kigosha, yeah. Ambao wanafanya huu muziki ambao unaufanya, huu ambao ASHTIV wanaufanya, wako?
Hawako.
Yeah, wako. Wale wa Kigosho unasikiaga support waga wako nayo sana yani.
Hakuna support yoyote ila ni ile hali ya ubeshte tu.
Yeah. Okay, urafiki, you know what I'm saying.
Yeah. Yeah.
Ushaifanyaga Kigosho wewe?
Hiyo lugha hata kwangu mimi ni ngumu sana.
Yeah.
Sielewi na sisikii.
Ushaitamani kuelewa kama mtu aku, since kuna marafiki wengi ambao wanaufanya, ushaitamani kuelewa mmoja wawili washaikwambia yo jump on this record tuone kenye tunaweza fanya?
Yeah. Nishaitamani lakini sasa unajua rafiki ni rafiki ule tu.
Yeah.
Ukiwa na marafiki kuna aina mingi ya marafiki.
Alright.
Ikifikia mahali unakuta sasa utajua nani ni rafiki yako.
Okay.
Ikifikia mahali kwa situation fulani.
Kwa situation fulani, you know what I'm saying?
Yeah.
I like that sana sana sana. Video zako zimetoka, gospel inatembea.
Yeah.
Unahisi kabisa kwamba gospel music inapata support ambayo ina deserve Nakuru saizi?
Yeah.
From washikadau, producers, media, unaona kama gospel music inasupportiwa vizuri?
Si, haisapotiwi sana kwa sababu mimi bado ndio na chipuka chipuka hivyo.
Yeah. Yeah.
Sijajua sana huko mbele itakuwaje.
Venye itakuwa.
Yeah.
Kenye inabidi tufanye saizi ni tusikilize Niongoze, without a doubt tusikilize Niongoze, lakini sio Niongoze pekee, nitapiga back to back, alafu Niongoze, alafu Mungu Ananijua pia ifuate.
Yeah. Yeah.
So you gotta talk to me about Mungu Ananijua. Ulirecord na nani? Video umefanya tena video nzuri, nani alifanya video yenyewe?
Video ni Wamshembe Simba Sound ndio walinifanyia video.
Simple Sounds, yeah.
Video zote hawa ndio walinifanyia hizo.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Unaweza sema kama ndo official videographers wako, you know what I'm saying?
Yeah, yeah.
Yo, hebu introduce hii Niongoze, nipe zile vocals tena one time.